Simba na Yanga inaongoza kwa watu kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana watu wanaipenda sana Simba na Yanga kuliko Mungu. Wanapocheza Simba na Yanga, huyu ana uhakika kwamba mimi leo naenda uwanjani, Yanga anafungwa au Simba anafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Anapofika pale, yale matokeo yanakuwa sio yale anayotaka yeye, unashangaa mtu kafa. Mpira unachezwa hapa Dar es Salaam, Yanga kafungwa Shinyanga, unaambiwa mtu kafa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yale mapenzi wamefanya nini? Wameyazidisha. Wangekuwa na kiasi, wangesingefanya nini? Wasingekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoa ushuhuda, hata hili mimi lilinikuta. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nashabikia Yanga wakati Simba na Yanga wanacheza pale Taifa, sisi tuko nje na gari la Coca-Cola lile, mimi natangaza. Wakati huo Yanga wameshafungwa goli mbili, mimi naambiwa nitangaze, siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Natetemeka namna yani, natetemeka, siwezi. Mabosi wananiambia, afu mabosi wangu wote ni Simba, mimi peke yangu ni Yanga. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na kiasi. Ili ninalolisema siwezi kuongea kitu ambacho kama kukufurahisha tu wewe, naongea ili Mungu akutoe hapo ulipo uende sehemu ambayo Mungu anatakiwa akuweke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko pale naambiwa nitangaze, lakini nguvu zimeniishia, siwezi tena kutangaza. Mara Yanga wakashinda goli la kwanza, ikawa 2-1. Mimi kidogo moyo wanafurahi, dakika ndo zinaendea mwishoni, lakini kila nikitangaza neno moja mimi natetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla ninaona kabisa haja kubwa na haja ndogo zinataka kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ili tuwe na kiasi. Mapenzi, kuna mapenzi mengine yanafanya mtu ufe. Mimi baada ya kuona vile, ikawa Yanga wakasawazisha ikawa 2-2, nikasema Mungu, nikajiuliza kwa ajili ya nini mimi Mungu simpendi kama ninavyoipenda Yanga? Ina maana hapo nimejiuliza. Kwa hiyo kumbe natakiwa niwe na nini? Niwe na kiasi. Nilipokuwa na kiasi, yani unajua kiukweli mpaka sasa hivi hata Yanga ikifungwa, ikishinda, mimi najionea sawa, kwa sababu nina nini? Nina kiasi. Bwana Yesu asifiwe.